You cannot claim to be the United Nations while disregarding the voice of 54 nations. Africa's exclusion is not only unacceptable, unfair, and grossly
Happy Thursday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na changamoto katika ziara zake za kimataifa kule Marekani, New York, ambako anaendelea kuhudhuria mkutano wa United Nations General Assembly. Tangu William Samoei Ruto aende kule, watazamaji wangu, haijakuwa ni rahisi. Kuna masaibu na changamoto na mambo ya aibu ambayo yamekuwa yakimkumba William Samoei Ruto. Hapo jana, watazamaji wangu, kuna habari ambazo zimekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video, kuna picha ambazo zimekuwa zikimuoneshana William Samoei Ruto vile ambavyo amekumbana na mambo ya aibu kwenye huo mkutano wa United Nations General Assembly. Yaani mambo yanafanyika kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto. Kitu cha kwanza, Marekani imekataa kabisa kushirikiana na William Samoei Ruto katika ile mission iko kule Haiti, ambapo maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya wako kule kusaidia nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu. Marekani huenda ikajiondoa kusaidia nchi ya Kenya ama kutoa msaada kwa hiyo mission ya kukomboa nchi ya Haiti kutoka kwa kikosi cha waasi ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue. Sasa watazamaji wangu, William Samoei Ruto hapo jana kuna jambo la aibu sana na ni jambo ambalo analijutia. Kwa sababu wakati William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba akiwahutubia viongozi wengine wa mataifa, jambo la kustajabisha ni kwamba presidents wengi ambao walikuwa wamehudhuria ule mkutano walitoka na wakamwacha William Samoei Ruto akizungumza na viongozi wachache na wale delegates ama viongozi ambao William Samoei Ruto alisafiri nao kule New York. Hao ni viongozi kama vile mawaziri, ambapo kuna Waziri Joho, kuna Kabogo, kuna Mudavadi na kuna gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Hao tu ndio walionekana kuwa makini na kufuatilia ile hotuba ya William Samoei Ruto. Lakini marais wengi zaidi ya marais 50 waliboycott, yani ni kama hawakuchukulia ile hotuba ya William Samoei Ruto jambo la maana. Na kwa hivyo pindi tu William Samoei Ruto alianza ile hotuba yake, hao viongozi walitoka na wakaenda kujishughulisha na mambo mengine. Mbona ikatokea hivi wakati William Samoei Ruto anazungumza? Na ukumbuke hapo hapo ambapo William Samoei Ruto alikuwa amesimama, ndio rais wa Marekani Donald Trump alikuwa amesimama akiwahutubia hao viongozi kwenye huo mkutano wa UNGA. Lakini pindi tu William Samoei Ruto alielekea pale, mambo yalibadilika ghafla. Yaani ni kama viongozi hawakutaka kusikia jambo lolote kutoka kwa William Samoei Ruto. Hatusemi ya kwamba hakuna wale hawakubaki, lakini ukiangalia idadi kubwa ya marais wao walitoka na wakaenda kujishughulisha na mambo mengine, alafu wakarudi baadaye baada ya William Samoei Ruto kukamilisha ile hotuba yake. Watazamaji wangu, unajua William Samoei Ruto kuna ajenda fulani ambazo amezipeleka kule kwenye ule mkutano wa United Nations General Assembly. Kwa mfano kama vile mambo ya SHA, mambo ya affordable housing, vile ambavyo anataka kubadilisha nchi ya Kenya kuitoa kiwango kimoja na kuipeleka kiwango kingine. Lakini hayo mambo yake kule, watazamaji wangu, ni kama hakuna mtu yote ambaye alikuwa anataka kuyasikiza. Kuna habari ambazo mtazamaji wangu ningependa kukusomea. Habari zimechapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, zikizungumzia vile ambavyo William Samoei Ruto ni kama alikuwa anaongea na empty seats, yani viti vilikuwa havina watu, ilhali William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba yake. Kando na hivyo, wale delegates wakati William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba yake walikuwa wanaonekana wakitafuna kitu fulani kama snacks. Inaweza kuwa ni njugu ama snack nyingine ile yote. So unaona ni mambo ya aibu ambayo yalikuwa yanamkumba William Samoei Ruto wakati alikuwa anatoa ile hotuba yake. The president was speaking at largely empty auditorium at the UN. His own team seated behind him were also busy eating njugu karanga ya New York, oblivious to the cameras that were rolling. Yani wakina Joho walibebwa kama gunia just to go embarrass us like this yawa. With the US showing little appetite for the Kenyan-led mission in Haiti and no interest in Ruto's carbon credits, UNGA 80 is not turning out to be what the Kenyan president had hoped for. The Kenya delegation had hoped that the 500 million Kenyan shillings they had paid to their lobbyists in the Washington will smoothen out the rough edges of the Trump administration, but word is that there has been little movement from the American side. This has left the Kenyan president frustrated. He was visibly upset, lashing out at the US for giving the mission unreliable vehicles and equipment, failed to pay for the mission as they had promised, leading to setback of the mission. A high-level forum on the healthcare where Kenya was hoping to showcase its SHA as a success was also not attended by the over 50 heads of state as Nairobi had stated it would. So watazamaji wangu, mnaona ni kweli William Samoei Ruto kule anazidi kukumbana na changamoto zaidi kuliko hata zile ambazo amekuwa akikumbana nazo hapa nchini Kenya. With just a few foreign leaders, 85% of those who attended the forum were Kenyans who had traveled with the head of state to New York. Some of those Kenyans included Nairobi Governor Johnson Sakaja, CS Joho, CS Kabogo, and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Word is that Kenya is contemplating canceling their high-level forum on affordable housing that they also intended to showcase what they call Rising African Singapore. So watazamaji wangu, mnaona baada ya Kenya ama rais wa nchi ya Kenya kugundua ya kwamba ule mkutano wake wakati alikuwa anazungumzia mambo ya SHA haukuhudhuriwa na watu wengi ama viongozi wengi, sasa inaonekana pia jambo la affordable housing hataweza kulizungumzia kabisa kwa sababu wale marais ambao wamehudhuria ule mkutano wa UNGA wao ni kama hawako interested na mambo ambayo William Samoei Ruto anayazungumzia. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akitoa hotuba yake mbele ya viongozi wachache. Viti vilikuwa havina watu na hata wale ambao walikuwa pale ni Wakenya tu ambao walikuwa wanaona kujishughulisha na mambo mengine, wanakula tu njugu ama wanakula snacks. Kabla sijakuwekea hii video ya William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, na kuomba wewe ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
You cannot claim to be the United Nations while disregarding the voice of 54 nations. It is not possible. Africa is no longer willing to wait on the margins of global governance while decisions about peace, security, and development are made without our understanding, without our perspectives, and without our voice. Africa's exclusion is not only unacceptable, unfair, and grossly unjust, it also undermines the very credibility of the United Nations, this organization. Africa dominates most of the Security Council agenda, provides some of the largest contingents of UN peacekeeping forces, and bears the heaviest costs of instability. Yet we remain the only continent without a permanent seat at the main table where decisions about our destiny are made. Africa deserves, ladies and gentlemen, at the very least, 2 permanent seats with full rights, including the right to veto, and 2 additional non-permanent seats on the United Nations Security Council. The world must understand that reforming the Security Council is not a favor to Africa or to anybody.
Na mtazamaji, uhusiano wa William Samoei Ruto na Marekani unaonekana unazidi kuzorota kwa sababu yeye alienda kwenye ule mkutano wa UNGA na kuanza kukosoa Marekani kwa vile ambavyo haijakuwa ikifadhili ama kusaidia ile mission ambayo inaongozwa na maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya, mission ambayo iko kule nchini Haiti. Nchi ya Marekani imekuwa ikisaidia hiyo mission, lakini sasa William Samoei Ruto anasema kwamba haijakuwa ikifanya hivyo kikamilifu, hawajakuwa wakipeana equipment za kutosha, wamekuwa wakipewa magari ambayo hayafanyi kazi vizuri.
Pia kimsaada Marekani inaonekana imelegea, na sasa unaona watazamaji wangu, Marekani ni kama inataka kujiondoa kusaidia ile mission ambayo inaongozwa na nchi ya Kenya ama maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya, ile mission kule nchini Haiti. So watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na mnaona bado William Samoei Ruto mambo yanazidi kufanyika kinyume na matarajio yake, kwa sababu kama bado hakuna uhusiano mzuri kati yake na rais wa Marekani Donald Trump, basi mambo yatazidi kuwa magumu kwa ile mission ambayo iko kule nchini Haiti. Na mambo mengine ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiyasupport, mambo kama ya climate change, hayo ni mambo ambayo Donald Trump aliyapinga, na kwa hivyo mambo ya William Samoei Ruto yanaonekana kutofaulu, na pia yeye nia yake ya kutaka kupigania viongozi wa Afrika wahusishwe pale ama wapewe nafasi kubwa ndani ya UN, bado hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kuzungumzia mpaka sasa hivi. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto, mambo ya aibu ambayo yanaendelea kumkumba kule, na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto anazidi kutetea bara la Afrika ili liweze kupata nafasi kubwa katika ile UN. Je, unaona William Samoei Ruto akona maono mazuri kwa Afrika pamoja na Kenya, ama anazungumza kitu tofauti kule ughaibuni na akirudi hapa nchini Kenya anafanya kinyume? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.